Augustine Okrah ni bonge la mchezaji kabisa ambao tulipata. Lakini ukiangalia mwenendo wake ndani ya klabu ya Simba hajafanikisha kile ambacho ameitiwa. Hii upo uwezekano labda makocha waliokuta, labda matatizo yake ya nje ya uwanja na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo point yangu ya msingi mimi ni moja, kwamba hiki ni kipindi sahihi kabisa cha wachezaji waliosajiliwa ambao hawajaonyesha uwezo ndani ya klabu ya Simba kuweza kupigwa chini, kwa sababu ndio kipindi cha usajili. Lakini swala sio kupiga chini, swala ni nani utakayemchukua kwa ajili ya kuja kuisaidia klabu. Tunaye kocha Robertinho ambaye ndio sasa hivi ndio anaifundisha Simba. Kama Robertinho atashirikishwa kwenye swala la usajili, akachukua wachezaji ambao wanaamini kabisa kwamba wataisaidia Simba, mimi naamini kabisa kwamba msimu huu unaoanza mwezi wa 8 Simba inaweza ikafanya vizuri. Lakini wachezaji waliotupiwa vilago vyao ni watatu. Mimi naamini ndani ya klabu ya Simba upo uwezekano wachezaji hata 10 mpaka 11. Kama mimi nikiambiwa niwataje majina au niseme kwamba waondoke, mimi naamini kabisa kwamba upo uwezekano wakaondoka.
Kuwa huru. Hii ni Kipenga Extra show ya mashabiki.
Kasuga
Tupe orodha yako.
kwa haraka haraka ukiangalia Simba kuna vitu viwili. Simba kuna ukubwa sana ambao sasa hivi tuko nao. Unapokuta klabu inajiwekea malengo ya kufika hatua ya semifinal klabu bingwa barani Afrika, hii ni timu kubwa na hatufiki.
Na mfiki. Sasa malengo yanakufanyaje unakuwa mkubwa?
Hatufiki kwa sababu gani? Malengo
Fika kwanza ndio tupe ukubwa.
Kasuga, huwezi kukuta Geita Gold ikajiwekea malengo hayo kwa sababu ya udogo waliokuwa nao. Simba wanajiwekea haya malengo kwa sababu umeshajiona kwamba tuna ukubwa huo.
Mjata tafadhali. Kwa hiyo kusema kwamba watakuwa bingwa Afrika we mkubwa.
Tuna ukubwa huo. Kwa mfano Simba inaposema kwamba anataka kuwa bingwa Afrika, ni kwamba tayari kuna ukubwa umeshauonyesha.
Mna ukubwa, mna matamanio ya kuwa wakubwa.
Ukubwa maana yangu ni kwamba ndani ya miaka 4 5 tumeshafika robo finali kadhaa.
Hiyo inakufanya uwe mkubwa. Sio kwamba inakufanya uwe mshindani.
Of course, kwa sababu maana yangu ni kwamba ushindani ndio unaoleta ukubwa. Kwa hiyo kuna ukubwa ambao tumeshauonyesha. Nikija kwenye point yangu ya msingi, umeniambia kwamba kuwa huru.
Sorry kidogo. Kwani tafsiri ya timu kubwa ni ipi?
Tafsiri ya timu kubwa imegawanyika katika sehemu kuu nyingi. Mafanikio.
Tupe mafanikio hayo. Haya Mjata, hiyo imekataliwa.
Sio mafanikio.
Twende point yako nyingine. Twende point nyingine.
Umeshanitoa kwenye reli.
Si tunazungumza kwa sababu kushiriki tu kusema ni mafanikio.